Kwanza lazima tutambue katiba ya Simba inazungumza nini, kwa sababu kwenye jambo lolote tunazungumzia katiba ndio inakuwa msingi ama mwongozo wa mambo yote ambayo yanatokea.
Mm.
Kama kuna sehemu ambayo labda pengine katiba ya Simba Sports Club inazungumza kwamba ikitokea kuna ABC imeshindwa kufanyika, basi viongozi inabidi wajiwajibishe ama waweze kuachia ngazi, basi inaweza ikawa ni rahisi. Hicho cha kwanza. Lakini kama kwenye katiba hakuna kitu kama hicho, nadhani hiyo ni personal will. Lakini kwangu mimi bado naona katiba inawalinda hawa viongozi ambao wapo. Kwa nini? Kwa sababu bado katiba haiwapi nguvu ya moja kwa moja. Mwenyekiti anakuwepo pale kama kivuli, CEO the same, bado mwenye kauli ni rais wa heshima ambao katiba inamtambua.
Mm.
Katiba ya Simba Sports Club ambayo ilikuwa imerejewa hivi karibuni. Tunaona sasa viongozi kuna namna ambavyo katiba kwa maana ile idara ya sheria ya Simba Sports Club wakati wa uundaji wa katiba, of course katiba haiwezi kuundwa tu na idara ya sheria yenyewe, kuna organs mbalimbali ambazo inabidi zishirikiane kwenye kuunda katiba ya Simba Sports Club.
Mm.
Zote zilishindwa kutoa katiba ambayo itakuwa ni kioo na kiongozi sahihi wa club ama taasisi nzima ya Simba Sports Club. Tayari hapo anguko lilianzia kwenye uundaji wa katiba ya Simba Sports Club.